Ni dabi ya Simba versus Young African. Mmesajili wao pia wamesajili. Unaona Simba yenu ni ya namna gani kukabiliana na Yanga?
Wow. Today is a big day. Ni siku ambayo tulikuwa tunaitarajia kwa hamu, na Mungu sio Asumani, Mungu sio Feti Feti, Mungu sio malaika, Mungu sio Carrymastory. Leo siku imefika, tunasema alhamdulillah. Tupo Benjamin Mkapa hapa, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, majira saa 11. Tumesajili vizuri kiukweli, tuna wachezaji wenye quality na daraja kubwa ambalo kimsingi msimu uliopita tulikuwa hatuna. Tuna benchi la ufundi nzuri ambao tumeliprotect au tumeliretain kwa nalo msimu huu chini ya kocha Fadlu. Ni imani yangu kwamba tutakwenda kucheza mchezo mzuri na kupata matokeo mazuri. Unajua Fadlu anawajua Yanga sana. Ameshacheza nao mara mbili wakamfunga Ligi Kuu Tanzania Bara. Hii leo ni mara ya tatu anakutana nao Yanga Afrika. Mechi ya mwisho ya kumaliza msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara iliamuliwa na mechi ya mwisho ya dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga, na sisi tukapoteza kwa bao 2-0. Ni mechi ambayo ilikuwa na maumivu makubwa kwenye moyo wa Mwalimu Fadlu, mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Mpaka leo majeraha hayo bado hayajapona. Ni imani yangu wachezaji wanajua nini cha kufanya leo. Jana nimeongea na wachezaji karibia watano, sio wote watano, nikawaambia hasa wakongwe bana, waelekezeni wachezaji wapya wajue umuhimu wa kushinda mechi hii. Mechi hii ukipoteza majeraha yake huwa hayaponi, machungu yake hayaponi haraka kirahisi. Ni mechi ambayo unatakiwa ushinde ili walau upate pa kupumulia au walau uwe na season nzuri ya kuanza nayo. Kwa hiyo kutokana na hilo wachezaji wameniahidi kwamba leo watafia uwanjani, pamoja na kwamba kuna ahadi nyingi zimetolewa tajiri Mohamed Dewji Mo, lakini mkurugenzi wa kampuni kubwa Afrika Jeruti Investment Company Limited, Big Joe, tajiri huyu Joseph Rwegasira ametoa milioni 110 kwa ajili ya wachezaji wa klabu ya Simba, milioni 10 kwa ajili ya clean sheet ya golikipa atakayedaka leo, lakini milioni 100 kwa ajili ya wachezaji kama wataondoka ushindi wa leo.
Jeruti.
Tumshukuru tu Rwegasira, tumwambie kwamba sisi wana Simba tunampenda, tunamsupport, mchango wake kwenye Simba tunauona na huruma yake na mapenzi yake tumeyaona. Hamasa ambayo ameitoa wachezaji wameipokea na wachezaji wameahidi kufia uwanjani leo. Yaani leo ukisikia mtoto atumwi dukani ndio leo. Na mimi ndio maana asubuhi tu niko hapa kwa sababu wamenihakikishia leo wanakwenda kufia uwanjani ili wapate matokeo. Ni muda mrefu sana Dr. Mo hajatamba kwa watani. Unaona vizuri? Ni miaka mingi. Ni muda mrefu umepita sijamfunga Yanga. Leo tuna kiu ya kukata utepe huo wa kumfunga Yanga Afrika Benjamin Mkapa hapa. Na ninawaambia tu kwa kikosi hicho nacho, golini akiwepo Yakubu Selemani mikono 6, golikipa ambaye amefunga magoli machache kuliko golikipa yote kwa mashindano ya CHAN, golikipa ambaye ameweka rekodi ya Afrika kwa mara ya kwanza kuipeleka Tanzania kwa robo finali ya mashindano makubwa ya CHAN, Yakubu Selemani. Ladies and gentlemen, huyu golikipa ni hatari. Akiwepo golini sioni sehemu yoyote ambayo ataruhusu mpira uingie wavuni. Namba 2 Shomari Kapombe, show me the way, Baba Esther. Kwa mechi itakayochezwa leo saa 11 ndiyo mchezaji pekee anayecheza dabi nyingi za Kariakoo kuliko mchezaji yoyote unamjua wewe hapa kwenye mechi ya leo. Shomari Kapombe, show me the way. Kutokana na ubora wake, consistency, lakini experience alionayo kwa mashindano haya, hasa dabi ya Kariakoo, pressure yake, na leo atakuwa ni mchezaji muhimu sana kwa upande wa Simba. Nabi Kamara kama kiungo wa chini atapea na Yusuf Kagoma double pivot. Kushoto atamweka bwana mdogo ambaye hata jabarehe, Anthony Mligo, mchezaji ambaye hata nywele za chini ya kidevu hajaota kama za kwangu. Anthony Mligo atakuwa fullback namba 3, kupanda na kushuka kwenda kumwaga majaro au kumwaga maji kama Waziri Juma Aweso. Sisi tunaelewa vizuri. Kuna eneo la juu pale namweka fundi wa mpira Selemani Gomez, mchezaji ambaye ameweka rekodi kucheza Juventus kwenye World Cup ya vilabu. Kwenye mechi ya leo tuna mchezaji amecheza kombe la dunia kwa ngazi ya vilabu. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hiyo rekodi haipo, ndio imetengenezwa leo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mchezaji huyo nitakuwa naye ndani, mchezaji ambaye aliwarambisha nyasi za pale United States of fucking A, wachezaji wa Juventus wakalamba nyasi mara mbili, Selemani Mwalimu Gomez, na akapita katikati yao kama Yesu Kristo. Nitakuwa naye hapa ndani. Lakini mwisho wa siku kushoto ninaye Elie Mpanzu Kibisawala Volcano ambao alimtamani, mwisho wa siku akaenda kwa mtu mwingine. Unaona vizuri? Akabakia Simba. Kulia na kuwekea Neo Maema na kiungo namba 10 mchezeshaji na kuwekea Jean Charles Ahoua. Kwa Simba hiyo sina shaka asubuhi tu hapa kabla ya azana magharibi tayari nyuma mwiko kashapigwa bao 2.
Yanga wanakwambia leo ndio ile siku ya kupigwa kichwani. Uko tayari Dr. Mo? Namna ambavyo ulivyotamba hivi Ukiwatazama watani zako walivyosajili wanakwambia Ecua anapiga pale pale.
Mimi Mimi nimeshaandaa kichwa changu na bahati nzuri nimekisafisha vizuri na nimenyoa na mafuta nimepaka. Kwa hiyo niko tayari kusubiria kuwapa kichwa. Na wanasimba walio wengi ambao wamekuja hapa wako tayari kuwapa vichwa. Na mimi kichwa changu kinafanya kazi vizuri kweli kweli. Mimi Muha kwetu Kibondo. Yaani niko vizuri kweli kweli. Na wiki zaidi ya mbili nilikuwa nakiandaa kichwa changu, nakula vizuri, nafanya mazoezi, nakunywa maji, nakula karanga, nakula korosho, unaona vizuri. Kwa hiyo niko vizuri. Unaelewa? Kwa leo wasio na hofu, tutawapiga mabao mawili na vichwa tutawapa. Umeelewa eh?
Wanasema usimalize maneno dokta, mpira dakika 90.
Yapi? Kwa timu ile niona juzi, hapa kuna timu nyingine. Kama kuna timu ile niona juzi hapa kwenye mimi nilikuwepo tamasha lao hapa. Kama ni timu ile wanapigwa leo mapema. Kama sio timu ile kuna nyingine. Labda hapo sasa tunaweza tukafikiria. Lakini kwa timu ile sioni nafasi yao kushika. Unajua ukimtazama Rushine De Reuck ni kama vile Van Dijk, namna ambavyo anacheza, uwezo wake wa kublock pattern kwenye eneo la ulinzi fantastic, uwezo wake wa kuclear mipira ya juu aerial balls very fantastic, uwezo wake wa kufanya interception, anaingia miguuni uvunguni mwa watu, anapoka mipira bila kufanya faulo ndani ya boksi. Huyo ni Rushine De Reuck ambao wao walisema ni mchezaji legelege.
Mwana, pandisha logo.
Unaona vizuri? Kwa hiyo nikwambie tuna uwezo mkubwa. Ulimuona Nabi Kamara na uwezo wake uliuona? Mchezaji miguu yake kama ina sumaku.
Alizungumza sana.
Yaani kabla hajafikia mpira ushanasa. Kuna roho ya sumaku, kuna roho ya charges zinasema wanasema opposite charge zina repel, zina attract each other. Lakini zile wanasema charges zinazofanana zinakinzana, lakini zikiwa unlike charges zinakinzana.
Ndio. Ndio.
Ndio huyo jamaa. Yaani yeye ni kama mguu wake una negative, alafu mpira una positive. Maana yake lazima uta attract.
Ndio.
Unanielewa? Yaani mguu wake una sumaku kupiga zile key passes, frontal passes kwenye eneo la juu. Siku ile nimemhesabia hapa alipiga pasi 98, accurate pass 98. Yaani unazihesabu moja moja. Ndio mchezaji pekee alikimbia kilomita nyingi kuliko mchezaji yote uwanja mzima. Kilomita 21.4. Ina maana uwezo wake kupiga pasi ni 98.9%. Huyo Nabi Kamara, mchezaji bora kwenye daraja kubwa. Maana yake ile kuzungumzia wale wapigaji pasi wale kitaalamu tunaita good passers, viungo wale wapigaji pasi wakubwa duniani, neni mmoja wapo.
Ndio.
Maana unazungumzia kina Xavi, Iniesta, wakina Iniesta, wakina Hernandez hao, unamzungumzia wakina Rodri. Sio na vizuri.
Ndio.
Na yeye ni mmoja wa wachezaji hao. Sio anaelewa vizuri. Leo utamuona hapo. Leo utamuona
Wanasema Ecua ana goli lake kwa beki ile.
Ecua ni mchezaji machachari, sio mchezaji hatari. Watu hawajui. Unajua kuna mchezaji machachari.